الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee adhim na muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, sote tumwogope Allah na kufata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Leo khutba yetu itaitembelea nyumba ya Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi. Imamu Malik alikuwa mwana wa chuoni mkubwa, lakini pia Imamu Malik alikuwa malayin almuslimin, alikuwa dhumalin, alikuwa tajiri na milionea wa Waislamu. Mwenyezi Mungu alimruzuku, na alikuwa akisikika akisema az-zuhdu fil qalbi. Ukisikia izhadu fi dunya, upe mgongo ulimwengu, basi alikuwa akisema Imam Maliki az-zuhdu fil qalbi, maana yake nyongo iwe katika moyo. Haimaanishi ukipata nyumba nzuri ukatae Muislamu ukasema haya mambo ya dunia tu, au ukipata gari zuri ukatae, ukipata nguo nzuri ukatae. Anasema la, unatumia, lakini ile nyongo ya dunia hasatan iwe moyoni, uone kwamba sio kwamba nishafika hapa. Kwa hiyo alikuwa tajiri mkubwa wa Kiislamu Imamu Malik, Imamu Darul Hijra.
Katika mlango wa nyumba yake alikuwa ameandika aya hii, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Aya hii inapatikana katika Suratu Kaf. Hizi ni sehemu za message, ni proverbs, ni methali, ni jumbe. Watu wanaandika jumbe sehemu mbalimbali. Utamuona mtu ameandika ujumbe katika kipando chake, inna Allaha ma'a sabirin. Mwingine ataandika ujumbe, hadha min fadli rabbi, hii ni fadla ya Mola wangu, maka kimaanisha kile anachokimiliki, japo hataongeza liyabiluani ashkuru am akfuru, ataishia hapo hapo, lakini anaandika na watu wanaandika sana. Sasa Imamu Malik aliandika maneno kama haya, akaulizwa Malik ibn Anas, kwa nini umeandika maneno haya? Akasema, nimeandika kwa sababu baiti jannati, nyumba yangu mimi hapa ndiyo paradise yangu, nyumba yangu ndo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, na asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu nyingine yoyote ya kupata furaha. Na watu wengi hawana furaha majumbani. Waman lam yuhibbu ahluhu, na akasema Malik, asopendwa na familia yake, asopendwa na mke wake, asopendwa na wanaye, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Na kama wapo watu wanakupenda, wanakudanganya tu, kuna kitu wanakitaka kukichuma kutoka kwako. Pengine una pesa, wakiandamana na wewe wanapata, pengine una umaarufu huo, lakini ukipoteza neema uliokuwa nayo watakuwa hawakupendi tena. Baiti jannati. Na wewe unasemaje ndugu yangu Muislamu? Na wewe nyumba yako ni pepo yako. Ukiingia katika vitabu vya fikhi, lakini pia istinbati pia imeoanishwa katika sifa hizi kadhaa. Wanawachuoni kuna baadhi ya sifa wamezieleza 10, wakasema hizi sifa hizi ni sifa za wanawake wabaya. Kama inawezekana basi tusiwaoe mapema wanawake hawa, kwa sababu wanasema mke wako akiwa na moja kati ya hizi sifa 10 nitakazozitaja. Sifa zenyewe, ya kwanza kuna atharthar, ashaddaq, almutafahik, alannana, almannana, alhannana, alahira, albarraqa, almukhtali'a, annashiza. Na hao wote wamedhukuriwa ndani ya Qur'an, na hao wote wamefanywa istinbat na hadithi mbalimbali. Hao wanawake wa sampuli 10, mke wako muombe Mwenyezi Mungu asiwe na moja kati ya sifa hizo, kwa sababu akiwa na sifa moja katika sifa hizi tu, wanasema nyumba yako haiwi kama nyumba ya Maliki rahimahullah, isipokuwa nyumba yako itakuwa hufri min hufari niran, itakuwa moja kati ya mashimo mazito ya moto. Na kuna watu wapo motoni japo wapo duniani, kwa sababu Mtume alishawahi kusema min saadati lmu'min mar'atan saliha markaban saliha wa baitun saliha, wa min shiqawati lmu'min mar'atan su markaban su wa baitun su. Miongoni mwa matatizo makubwa ya muumini, lakini ni muumini anasali anafunga, miongoni mwa misiba yake mikubwa ni kumpata mke mbaya. Nabii Allahi Ayubu katika dua alizoziomba, Nabii Allahi Yaqubu aliomba mambo matatu. Miongoni mwao yasema, ya Rabbi, nakuomba usinipe mwanamke ambaye atatoa mvi kabla ya umri wangu, atanichakaza mapema. Mbona wanaume wengi wamepata diabetes, sukari, wamepata BP pressure hizo, wamepata ulcers chronic kwa sababu ya wanawake ambao wanaokwenda nao. Na nikisema hivi situhumu, nataka tu tuhusiane, tutengeze, kwa sababu hata nami ni mume wa mtu, natumai na nyinyi waume za watu. Kwa hiyo tunataka kutaja baadhi ya hizi sifa zifikishiwe majumbani kwa njia njema na busara na hekima, istausu nisa alkhaira, kwa sababu sisi tumepewa kibarua cha kuwaasa na kuongoza wanawake.
Allah sema rijalu qawwamuna ala nisa. Lakini mke wako mashaallah akiwa hana sifa hizi wala hakaribii kuwa nazo, basi hiyo nyumba yako mzee wangu, japokuwa haina tiles, japokuwa itakuwa haina gypsum, japokuwa itakuwa haina mutakaa, haina matakia, haina masofa, haina hata kiti, lakini itakuwa jannat firdausi wa riyadhiha, itakuwa ni sehemu ya viwanja vya peponi. Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote ni starehe, ina starehe nyingi, ni pahala pa kustareheka. Wa khairu mata'i dunya mar'atan saliha, bora ya starehe zake njema ni kumpata mwanamke mwema. Kabla sijazitaja sifa hizi, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipata bakhti hiyo, alimpata mwanamke anaitwa Sayyidatu Khadijatul Kubra. Alimuoa mkewe wa mwanzo ambaye aliishi naye miaka 25 katika ndoa bila kuachana, bila hata kupigana. Walipendana sana, hubban jamma. Na huyu kitaaluma alikuwa akiitwa zaujatan mar'iyya, mwanamke mzuri, mwanamke anayejua kutuliza nafsi ya mume, mwanamke mwenye taa. Qur'ani ilimuita zauja. Tizama wanawake wote wema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sayyida Hawa umm al-bashar aliitwa zauja kwa sababu alikuwa ni anisa, alikuwa ni jalisa, alikuwa ni sharika kwa mzee Adam, alikuwa ni kitulizo na alitulia kwa sababu alivyoumbwa. Adamu alimuuliza, peponi kila kitu kipo, anharum min asalin, anharum min khamratin, kila kitu kipo, nimewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walima khuliqt, mimi sitoshi mpaka nawe ukaumbwa. Akasema nami nimeumbwa litaskunu ilayya, ili nikutulize, kwa sababu almar'atun masdaru sakina, mwanamke ni transformer la kuleta utulivu. Na Mwenyezi Mungu pepo amekuumbia wewe, akaona pepo haijakamilika, amlete mwanamke anaitwa nani? Anaitwa mwanamke anaitwa Hawa, kwa sababu wewe ni mutawahishan, uko na upweke, una loneliness, wacha mimi nikuondolee. Ndio maana nikaletwa na alipoa, na alipoa. Na Sayyida Khadija vile vile aliitwa zauja, na wanawake ambao wamelengwa watutulize wanaitwa zauja. Allah asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Angalia neno la zauji limekuja katika alama za kuwepo Mwenyezi Mungu ni kuumbiwa kutokamana na nafsi zetu wenyewe, azwajan, wenza wetu. Mwanamke mwema haitwi mke tu, anaitwa mwenza. Tena ili aitwe mwenza, kwanza awe na mapenzi daraja kubwa sana kwa mume wake, na sitozitaja daraja hizo kwa sababu labda pengine baada ya sala. Lakini mwanamke akiwa muovu, huyo haitwi zauja, bali ataitwa imraa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu anapigia mfano waliokufuru juu ya mkewe Nabii Allahi Nuhu na juu ya mkewe Nabii Allahi Lut. Walikuwa wapinzani hawa, hawataki dini, wakiwasumbua waume zao, mpaka moja ya nabii hao nafikiri alikuwa Luti, mke wake akimtukana akimuudhi, anaona haitoshelezi, watu hawajasikia kumfedhehesha, anatoka mpaka nje, anachungulia dirishani. Haya, mtume utakuwa wewe katika wanaoitwa mitume, nawe umo katika wana, mpaka watu wakambia, ya Nabii Allah, mbona wewe haendani na wewe? Yani ulivyo na huyu hamuendani kabisa. Ni bora umwache, kwa sababu ukimwacha hakuna madhara yoyote, atakuzeesha huyu. Tunakuhusia umwache, kwa sababu tunaona mitume wenzio waliomba Mungu asiwape watu kama hawa, lakini akasema mimi niliomba na nilichoomba ndo nimepewa. Nilimuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyosikia shaddul bala'u minan nas nil anbiya, Wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume. Sasa nikamwomba Mungu mapema, mimi mitihani yangu ifanye iwe sahali, usiifanye kama kina Zakaria mara kuchanwa na msumeno, isiwe kama kina Musa mara wanataka kuuliwa. Hebu nipe mitihani angalau unaoiweza. Mwenyezi Mungu asema basi mtihani wako wewe atakuwa ni mke wako. Umeona habari hiyo? Sasa kwa nini asikuletee sukari? Wangapi wanatembea na vipimo hapa? Akitoka nyumbani presha imepanda, bibi huyu anaongea peke yake barabarani, kwa daladala, kanunia watu wote, kazini, kisirani. Huyu hapa leo hayuko sawa. Ni ibtilaya kubwa sana hii. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano tena kwa waumini juu ya Nabii Allah, juu ya mkewe Firaun. Bibi Asia binti Muzahim, yeye hakuitwa zauja, aliitwa imraa. Yeye hakuwa na matatizo kwa sababu Firaun hakuwa zauju, alikuwa rajulu. Kwa hiyo ile nyumba yao kule kubishana, kupingana, ikakosa baraka ya kuitwa zauja, kilima hiki kikakosekana. Lakini yuko mwingine mzee Zakaria anaambia, tuna inna nubashiruka bighulamin, tunakupa bishara utampata mtoto na mkeo atashika ujauzito japo ni kizee. Alihoji, ya Rabbi kaifa yakunu li ghulamun, huyo mtoto anakuja kwa miujiza. Wa mraati aqira, wa mraati aqira, na mke wangu. Hakusema wazaujati, katumia neno la lile lile wale wanawake wale, imraa. Kwa nini Zakaria anamuita mke wake imraa? Wanasema ameitwa imraa kwa sababu zifuatazo. Ameitwa imraa kwa sababu baadhi wanasema ile ila ya utasa imesababisha raha kutokupatikana na lengo la utulivu ndani ya ndoa, ikasababisha kuitwa imraa. Lakini wanasema sio hivyo, pamoja ni mkewe Zakaria, lakini alikuwa na maneno makali, mdomo mkali kwa Nabii Zakaria, basi naye akakosa neno hili jema kabisa. Wanawake hawa niliowataja, ndugu yangu Muislamu, ambao ukiwapata umekwenda na maji utatisika sana ndugu yangu Muislamu. Na hapa hapa tutafanya malilaji, njia ni nini? Mwanamke wa mwanzo kabisa anaitwa Atharthara, na huyu amekuja katika hadithi ya Mtume aloipokea Jabir ibn Abdullah. Mtume asema, inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamah ahasinukum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf. Wanaochukiza kwangu mimi ni atharthar, ni ashaddaq, ni mutafahik. Atharthara ni mwanamke wa design gani? Wanasema ni mwanamke ambaye kathirul kalam, ni mwanamke ambaye ana maneno mengi sana, anamfokea mume wake, anamtuhumu mume wake, anamtoa akili mume wake, anasema hasa sifa yake ni kusema, na anajulikana kwamba akianza keshaanza huyu. Wanasema mwanamke ambaye anayepiga kelele kwa mume wake ni sawa na nyuki akaja kukaa katika sikio lako kila saa anakupa disturbance, utamani ufanye hivi. Sasa mwanamke mwenye mdomo mdomo sana, wanasema ni zaidi ya hivyo, anakondesha of course. Alikuwepo siku miongoni mwa siku bibi mmoja akawa analalamika, mume wangu huyu ana tabu, mimi namwandalia chakula mapema, lakini ananirudia usiku saa 6, atapita kwenye mipira, anashtaki, anasikitika. Nasi tukaona ghera, asokuwa na bahati habahatiki. Upate nini wewe? Mwanamke anasubiri ule naye mapema, anakutaka mume wake mapema. Yule bwana akasema, nami ustadhi, nilioa kwa sababu hiyo hiyo, nimechoka kula peke yangu, lakini baada ya kuoa ile saada niloidreamu, ile furaha niloitarget haipo tena, kwa sababu mke wangu ana maneno makali, akianza kunishambulia mpaka anasema naweza nikakutukana nikamaliza matusi yote mpaka maji ya Maka yasikutwahirishe, atanisema sina hata raha.
Lazima kila siku sisi kikao cha mazungumzo. Sasa naona ni afadhali mimi nichelewe nirudi usiku. Mwanamke atharthara si mwanamke mwema, si mwanamke ambaye anatizama heshima ya yoyote. Akikosewa kidogo ndo kashaanza na kasharipuka. Na mbona Mtume kishaulizwa habari za mwanamke huyu, akaulizwa an fulana jaratuna, yuko mke fulani, yuko bibi fulani ni jirani yetu, naharan fi siyaman walailan fi lqiyaman qawaman sawaman, mchana kutwa yuko ndani ya saumu, amejistiri mwanamke huyu, ana uzuri wa maumbile, usiku kucha qiyamu llail, walakinaha atharthara tuzi zaujatiha tudhi jarahu tudhi kadha wa kadha. Lakini tatizo lake na kuswali bibi huyu, ana mdomo mchafu, kucha kutwa kumuudhi jirani zake, kucha kutwa kumshambulia mume wake, mpaka mume wake ameugua maradhi ya sukari. Lakini qawaman sawaman, mbona anafunga? Mbona mwanamke mrembo? Mbona anapendeza? Angalia jibu la Mtume, asema hiya finnari la khaira fiha, huyo tayari ni mwanamke wa motoni, hana kheri. Kwa sababu ya reti, ningetoa amri kiumbe amsujudie mwenziwe, wanawake wote dunia nzima ningewaambia baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, sijida ya pili ni mume wako, kwa sababu mume wako pepo yako ipo chini ya miguu yako. Leo unamuudhi mume huyu, unamtoa akili mume huyu. Kwa hiyo balaa la mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthar. Tuwalinganie kwa wema, wabadilike na tabia hii. Mwanamke wa pili anaitwa Shaddaq. Wanasema Shaddaq anafanana na atharthara, lakini yeye tabia yake tatatwawalu ala alkalam, anadandia juu ya maneno mabaya ya umbea ya masengenyo watu wakisemwa. Tena ili kuonesha shari, wanasema anaitwa Shaddaq kwa sababu hata akizungumza yale maumbile ya mdomo wake anayabadilisha kuonesha shari hii. Kwa hiyo akiwakuta watu wanamzungumza fulani, anawablock, anaambia hapana, niulizeni mimi, haikuwa hivyo, yule si alifumaniwa yule. Na kuna wanawake kazi yao kuzungumza. Tena wanasema wanachuoni, hata kuzungumza kwake huyu Shaddaka kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa ya kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka habari mbaya za aibu za nyumbani kwake. Una udhaifu akina baba, utasikia mtaa wa saba uko unazungumzwa nini, mke wako. Maana ya nyumba ipatikane paa, zipatikane kuta, lakini kuna watu hawana nyumba kwa sababu paa lake ni hiyo mbingu. Kikiongelewa kitu kidogo tu mpaka nje kishatoka. Huyu ni mwanamke anaitwa Ashaddaqa. Mwanamke wa pili anaitwa Almutafahik, asema hiya mutakabbir ala kalamiha, ni yule aliojaa jeuri na majivuno na nyodo katika maneno yake akizungumza. Ana adabu, anakuzungumza, anakutizama juu mpaka chini, anakusema, kisha baadaye anakutana na shoga zake, anajisifu, baba fulani leo kama ni sukari imepanda, nimemrusha roho, nimempasha kweli kweli. Akijiona akajiona ni mahira, ni hodari, kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha roho mwenyewe, kwa sababu huyo ametajwa kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mwanamke mwingine wa nne anaitwa Al-Annana kathiratul lanin. Al-Annana ni mwanamke mvivu, ni mwanamke mvivu, yeye kazi yake kujiremba tu, lakini ni mvivu hasa, kathiratul lanin. Mara nyingine anajisingizia hata maradhi hanayo, maradhi ya kujisikia mimi siko sawa, basi naomba chakula, hebu angalia mwenyewe, fungua pale kwenye friji, angalia pale jikoni, mimi hata sijiwezi. Maisha yake mapozi yake ni kuumwa tu, mpaka mtu akaona pengine anaumwa kweli, na anaweza akakupelekesha mpaka hospitalini. Wanawachuoni wanasema lanana ni sifa hii ya mwanamke mvivu, bali hata mtu akiumwa asiwe kathiratu lanin, hata mwanaume akiumwa asiwe mtu wa kuugulia ugulia. Nabii Allahi Ayub alayhi wala nabiyina salatu wassalam aliugua 18 sana, miaka 18. Wanawachuoni wa history wasema ma annana yauman, hata ile kuugulia hii hakuwahi. Kwa sababu wasema kathiratu lanin pia inaingia sehemu ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mvivu, mbona huyo ana nafuu?
Mwanamke wa tano anaitwa Alhannana. Alhannana hiya tahina kulla hin. Wanasema Alhannana, mwanamke ambaye au nyumba ambaye mwanamke huyu yumo ndani yake, basi nyumba hii ina matatizo makubwa kabisa. Alhannana aliolewa zamani, na wewe ukaenda kumwoa baada ya kufiliwa au baada ya kuachika. Uko ujira wa kuwaoa wajane ili tuwatunze. Umejitoa kimasomaso, umemwona mwanamke Muislamu mwenzio ameachwa na watoto, ukaona watoto wako ni wanangu, kama alivyofanya Mtume. Mtume kaoa wajane wengi, lakini hakumpata Alhannana. Sasa ni mwanamke zamani aliolewa, kisha ukaingia wewe. Baada ya kuingia wewe, basi ukimshika hivi asema wewe unanishika hivi, mume wangu alikuwa akinishika hivi. Ukimpa hiki wewe unanipa hivi, zamani mimi nilikuwa nikipewa hiki. Kila unachokifanya, mpaka mara nyingine anakuambia starehe zote na mume wake wa zamani. Mume wangu alikuwa kila mara akinitoa auti, mume wangu kila mara akituletea hiki, kila akirudi kazini lazima anipe 300,000, 400,000. Maskini, uwezo wako wewe ni mdogo, hufiki hapo. Ndio unaanza kujitutumua, unaanza kujidhuru, kwa sababu sio martaba yako. Na wewe unatafuta laki umletee, kwa sababu kila kinachofanyika mume wangu wa zamani, mume wangu wa zamani. Tena angalia alivyokuwa hana haya, hata kama ana watoto wa mume wa zamani na watoto wa mume wa sasa, anakosea mpaka njia ya malezi. Watoto wa mume wa mwanzo wana penzi lao, na watoto wa sasa ana penzi lao, wale anawapenda zaidi. Utafikiri hiya tuhibu hubbu madhi, utafikiri lile penzi lililopita analipenda. Sasa mwanaume anakiriika, nikubali na mimi basi na umaskini wangu, na haya ni maisha mengine, mpaka mtu anaongea maneno ya kufuru. Mimi si nimekuoa tu, lakini basi mfuate mume wako kaburini, kamwambia afufuke muendelee tena. Unakuta anaachwa, anaenda sehemu nyingine, anaolewa Alhannana. Baada ya muda anaanza tabia zile zile, anaachwa. Unakuta mwanamke wa Kiislamu kaolewa mara 10 kaachwa, alafu anajifakhiri asema mimi nina bahati za ndoa. Hiyo sio bahati, huo ni mkosi. Bahati ya ndoa ni kudumu ndani ya ndoa. Alhannana tahina kulla hin. Mwanamke mwingine wa sita anaitwa Almannana. Almannana, Qur'ani imemzungumza, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ni yule mwanamke ambaye ulimpata akiwa ana uwezo kidogo, mara nyingine ana hali nzuri kidogo, basi ukimuudhi kidogo tu anaanza kukusimulia alichokufanyia wewe. Baba fulani, wewe ndo wakundharau mimi, unaweza kunsemeza hivyo mimi? Ulikuja hapa mume wangu, we mshamba mshamba tu, unavaa ebo ebo, hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi, umeingia katika koo yetu, nyie mna koo kama hii, kuoa watu kama sisi ndo umeona umefika. Unasemwa tena mara nyingine mbele za watu, na kama kakununulia kitu anakivua hapo hapo. Vua koti nilokununulia, nirudishie ufunguo wa gari, na pale kazini kwangu sitaki nikuone tena, sitaki nikuone. Mara nyingine mwanaume anafukuzwa, maskini anadhalilishwa. Lakini Mtume alimpata mwanamke mwenye pesa zake, dhatu sharfin wa dhatu malin tastajiru rijala fi maliha. Mtume kampata mwanamke mwenye pesa, mwenye nasabu nzuri, mwenye mambo yake, mwanamke mtukufu. Lakini Mtume alisema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini mimi siku watu wote wamenikufuru. Alikubali kukaa chini yangu, alifuata amri za dini. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akanipa mali kupitia bibi huyu, ile mali yake aliweka mikononi mwa Mtume. Ndio kule alam yajidka yatiman faawa wajadaka ailan faaghna, tulikukuta maskini tukakutajirisha sisi kupitia yule Sayyida Khadija yule. Watatani Allahu waladan minha, na Mungu akanipa watoto wazuri kupitia huyu. Man mithluha, nani ufikiri atakuja kuvaa viatu alivyoviacha yeye vikamfiti?
Mtume baada ya kufiwa na mkewe alilia, alisikitika bwana Mtume mpaka anaambiwa na Jibril, limadha araka hazina, mbona unasikitika? Ambia namsikitikia mke wangu Khadija. Ambia la tahzana ala Khadija, inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, baitun min qasab, yupo katika jumba la lulu peponi. Hakuwa almannan, hakuwa msumbulifu. Mwanamke wa mwisho, wengine tutamaliza pengine baadaye, ni mwanamke anaitwa Alahira, na mwanamke mwingine anaitwa Albaraka, na mwanamke mwingine anaitwa Anashiza. Hawa ndo topu, ndo wanawake wabaya wa kutuzeesha kabisa. Inshallah tuwe pamoja baada ya khutba, kwa sababu sunna ya khutba ni kuwa fupi sana, tutawafahamu. Lakini baada ya hapo uwe na subira, usifanye haraka kuondoka ukaenda kumpiga mke wako kwamba yani ile Ijumaa ilivyozungumzwa wallahi ni wewe, hata moja alijakuruka, kumbe unifai. Kuna dawa tumeibeba, basi fanya subira kidogo, huyo huyo atakuja kuwa mzuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaongoze wanawake insha Allah. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.